Tumepata jumla ya 349,632,550 ya Rais, spidi ya wizara namna ambavyo inafanya kazi. Toka mwezi wa tatu tuna submit andiko mwezi wa 4, inafikia mwezi wa 6, ndani ya muda wa miezi miwili kiasi cha shilingi 349,632,550 inaingia kwenye akaunti. Sio mchezo. Kwa benki ya CRDB wametupa ushirikiano usio wa kawaida. Tawi la Mbarali tumepata ushirikiano usio wa kawaida. Tumepata maelekezo ya kina muda wowote tulipohitaji. Tumepigiwa simu toka makao makuu CRDB kila ambapo tulihitaji. Tumepigiwa simu toka ofisi yako mheshimiwa kila tulipohitaji. Tumepokea maelekezo mengi na tumetekeleza yote ambayo tulikuwa tunaelekezwa. Mtu aseme serikali hii haifanyi kazi, mimi nashangaa sana. Nani angetukumbuka ndugu zangu? Nani angetuona ndugu zangu huku UKWAVILA? Nani angetufahamu ndugu zangu huku UKWAVILA?
Wa UKWAVILA lakini na vijana wa maeneo mengine. Hatua hii mliochukua ya ujasiri ya kusema kwamba sasa twende hatua moja mbele, ya kutafuta namna ya kujiendeleza kwenye kilimo ni hatua ya kupongezwa. Tumeendelea pia kuwa wabunifu na mara zote tumehakikisha tunakuja na huduma na bidhaa zinazoendana na mahitaji ya wananchi au wateja, na kama vile ambavyo tumeona hapa, hata kwa kundi hili la vijana tumehakikisha kwamba tumewapatia kile ambacho kweli wanastahili. Benki yetu kupitia kampuni yetu tanzu ya CRDB Foundation tumeendelea pia kujikita kuhakikisha kwamba tunarasimisha yale makundi muhimu, kundi la vijana, kundi la wanawake, kwa kuhakikisha kwamba tunawapatia mitaji wezeshi ili tuweze kuwatoa chini na waweze pia kuwa wafanyabiashara wa ngazi za kati na ngazi za juu.
Mheshimiwa Rais ahadi yake kubwa kwa vijana ameitekeleza akiwa ndani ya ofisi kwa miezi 8 peke yake. Hebu wenzetu hawa wa UKWAVILA Youth Group wametuheshimisha. Hii program imezinduliwa Arusha. Hapa ni eneo la pili kuzinduliwa. Hii ni heshima kubwa waliotupa vijana wenzetu, lakini wana UKWAVILA ndio wanufaika wakubwa wa pesa hizi ambazo vijana hawa wamepata, kwa sababu katika kilimo wanachokiendesha wanaajiri vijana wenzao kufanya shughuli mbalimbali za kilimo. Kufanya kwao vizuri hawa wenzetu kutafungua milango kwa vijana wengine wa Mbarali kupata mikopo mikubwa zaidi ya hiyo. Kwa hiyo sisi jukumu letu vijana wa Mbarali tuchangamkie fursa hizi.
Halmashauri ya wilaya ya Mbarali itaendelea kutekeleza kwa ufanisi sera ya maendeleo ya vijana ya mwaka 2024 pamoja na maelekezo yote ya serikali kwa kuhakikisha vijana wanapata fursa ya maendeleo ya kiuchumi, ajira, mafunzo na ushiriki katika shughuli za maendeleo ya taifa. Aidha, tunachukua nafasi hii kukupongeza sana kwa uongozi wako mahiri katika kusimamia ajenda ya maendeleo ya vijana nchini, na tunakuahidi kuendelea kushirikiana na wizara yako katika kuhakikisha kila kijana wa wilaya ya Mbarali anapata fursa ya kujenga maisha bora na kuchangia maendeleo ya taifa.
Mheshimiwa Rais ameelekeza moja ya kitu cha muhimu sana anataka kukifanya ni kuongeza thamani katika mazao yetu. Na nilipokuwa naongea nao kuna vitu waliniambia pale. Wakasema baadaye wanataka waanzishi wawe na duka la pembejeo, na hiyo ni ndoto inayowezekana kabisa. Lakini pia waweze kuchakata mchele wao, na mimi nataka niuone huo mchele ukifika kule Dar es Salaam, ukinunuliwa katika maeneo mbalimbali, ukiwa supermarket, ili na sisi tujivunie kwamba vijana wa UKWAVILA wameonyesha Watanzania namna ya kutumia mkopo huu. Lakini sambamba na hilo, nimeshaongea na mkuu wa wilaya kwamba ziko taasisi za kiserikali ambazo huwa zinanunua chakula, mojawapo ikiwa mashule yetu na vyuo, huwa wananunua vyakula. Serikali imeweka mfumo mzuri sana. Mheshimiwa Rais alielekeza kwamba kila taasisi ya umma 30% ya manunuzi yake iende katika makundi maalum, na kundi mojawapo maalum ni kundi la vijana. Kwa nimefurahi tayari mmeshajisajili kwenye mfumo wa NeST, mfumo wa ununuzi. Sasa kinachoendelea sasa hizi ni mjisajili kama special group, kama kundi maalum.
Na Mheshimiwa mkuu wa wilaya nimeshamueleza atashughulikia na kulisimamia ili baadhi ya tenda mzipate kutoka serikalini, na tutahakikisha mnazipata hizo tenda ili swala la masoko halitakiwi kuwa changamoto baada ya nyie kuvuna. Mnatakiwa mkishavuna masoko tu tumeshakamilisha na muweze kuuza kwa wakati. Sisi kama serikali tutaendelea kuweka mazingira mazuri, tutaendelea kupitia sera, tutaendelea kupitia sheria ili kitu chochote ambacho kinakuwa ni kikwazo kwa vijana kiondolewe ili vijana wafanye kazi zao katika namna ambayo ni rahisi zaidi.